Mtazamaji, ni saa 10 jioni saa za Afrika Mashariki, nikitumai kwamba siku yako inakuendea vyema mahali popote ulipo. Hujambo na karibu kwa takriban dakika 30 za taarifa zetu za Mbiu ya KTN. Jina langu ni Sam Amani, mwenzangu kwa lugha ishara ni Millicent Randa. Karibu. Huku ongezeko la bei za mafuta likizidi kuathiri Wakenya kote nchini, wakulima katika kaunti ama katika eneo la Mwingi hawajaachwa nyuma na athari hizo. Kulingana nao, hali hii imewafanya wakitaabika kusafirisha mazao yao sokoni kufuatia ongezeko la bei za mafuta. Aidha, pia shughuli za unyunyizaji wa maji mashamba kutumia jenereta imeathirika pakubwa, na sasa wanaitaka serikali kuingilia kati kwa kuwa wanahesabu hasara kubwa.
Kwa upande wa serikali tunaomba hiyo mafuta imepanda sana kwa ajili ya mashamba yetu kunyenyesha mimea. Tunaomba mpunguze mafuta, tuko na challenge sana kwa upande wa mashamba yetu kwa ajili ya mafuta. Serikali naomba mafuta iwe na bei mzuri, tuendelee na kilimo.
Hatuna nguvu ya kutafuta pesa kwa nguvu, kwa sababu sisi ni watu kama ni watu wa rural areas, hatuwezi tukapata pesa kwa wingi kwa kujisaidia. Kwa hivyo mpunguze mafuta, bei ya mafuta.
Imeathiri pia wakulima, kwa sababu sisi tunafunza wakulima ukulima thabiti ambao unaitwa climate smart agriculture, ambao tunahimiza wakulima wafanye irrigated agriculture, ukulima unyunyusiaji maji, kwa sababu sehemu zetu kuna ukame. Irrigated agriculture is the way to go, shifting from rain-fed agriculture to irrigated agriculture. Na hawa wakulima wakifanya inaitwa irrigation wanatumia mafuta ya diesel ambayo ilipanda sana kupump maji kufanya irrigation, na pia in the transportation of agricultural produce from shamba kwenda lile lingine, bei imeenda juu. Kwa hivyo utapata bei ya bidhaa itakuwa affected na hii mafuta. Kwa hivyo sisi ni ile kuongea tu na serikali kuu waangalie, because hii ina affect wakulima wetu na inaathiri pia upato yao.
Na mkero ya afya akili na